Historia inayoaminika inasema kuwa binadamu wa kwanza waliishi Afrika, na inasema pia kuwa binadamu hao wa kwanza kuishi duniani waliishi pia katika nchi ya Tanzania. Hii ni makala ya historia ya viumbe na jiografia. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Leo hii tunaangazia kiumbe ambaye anaaminika kuwa ni asili ya uwepo wa binadamu katika mgongo wa ardhi, Zamadamu. Zamadamu walikuwa ni wanyama wenye umbile linalokaribiana na mwili wa binadamu kuliko hata sokwe. Inadhaniwa kuwa binadamu walitokana na wanyama hao wa kwanza waliowahi kuishi takriban miaka laki kadhaa iliyopita, au labda kwa spishi nyingine za genus Homo. Kwa sasa hakuna tena zamadamu hai duniani, ila mabaki ya mizoga yao yanazidi kupatikana hasa barani Afrika. Kwa nini inasadikika kuwa viumbe hao wa kale zamadamu waliishi pia katika nchi ya Tanzania? Utafiti wa kitaalamu umegundua kuwa Tanzania ni nchi yenye mabaki ya kale sana ya zamadamu, hasa kwenye sehemu za bonde la Ufa kama bonde la Oltupai, zamani Olduvai Gorge, lililoko katika hifadhi ya Serengeti. Oltupai ndiko kulikogunduliwa masalia ya viumbe wa jamii ya watu wa kale yenye umri mkubwa kuliko yote yanayojulikana duniani hadi hivi sasa. Kutokana na ugunduzi huo, baadhi ya wanasayansi duniani wanaamini kuwa Tanzania bara ndilo chimbuko la binadamu. Ushahidi wa kisayansi unaotokana na nyayo za zamadamu zilizogunduliwa katika eneo la Laetoli lililoko kusini mwa Oltupai umeongeza uzito wa hoja ya kuwa Tanzania ndiyo chimbuko la binadamu. Binadamu wa kwanza kuishi huko huaminiwa kuwa walikuwa ni wawindaji wa jamii ya Wasani, halafu wabilikimu wa kwanza wanaendelezwa na wajukuu wao Wasandawe. Milenia za mwisho kabla ya Kristo walihamia huko Wakushi kutoka kaskazini na wakawafunika wakazi wa asili kwa kiasi kikubwa, wakaingiza kilimo, ufugaji na uzalishaji. Katika karne ya kwanza BK, wahamiaji wa Bantu wenye ujuzi wa kilimo na uhunzi walifika kwa awamu kutoka magharibi, nao wakawafunika wakazi waliowatangulia kwa kiasi kikubwa sana. Makabila mengi ya leo kutoka Tanzania ni wajukuu wa wahamiaji hao. Hatimaye Waniloti kutoka kaskazini walizidi kuingia hadi karne ya 18. Hata mababu wa Wajaluo na Wamasai nao walifika katika mfumo huo. Lakini pia itambulike kuwa kabla ya kufika kwa ukoloni kulikuwa na madola madogo madogo na maeneo madogo madogo yanayotawaliwa kikabila. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.